Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari mtazamaji wa Mbengo TV, bado tupo na hapa niliposimama ni nyuma yangu kuna nyumba ambayo imepata madhara kwa namna moja au nyingine. Hii nyumba imeingiliwa na matope mpaka ndani na kuna baadhi ya maduka ambayo yalikuwa hapa mbele yamepatwa na changamoto ya kuingiwa na matope na thamani zote ambazo zilikuwa ziko ndani zimepata kupotea ama nyingine zimeingiwa na ubovu kutokana na maji kuingia, lakini pia matope kwa ujumla. Kama unavyotazama nyuma yangu kuna maframe ya maduka kama mawili ama matatu kama sikosei, lakini pia tukiangalia vizuri tunaona kuna magogo, miti, tukiangalia kuna tope ambazo zimejikusanya kwa pamoja hapa kwenye hizi flame. Tuko na mmoja kati ya wahusika wa hizi flame, tutazungumza naye vizuri. Habari yako?
Safi, habari kwako?
Salama. Pole na matatizo.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas, mkazi wa Manyara ili mzaliwa wa Kigoma.
Ni mkazi wa? Okay, sawa sawa. Siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio lilitokea kuanzia asubuhi muda saa 12 kama na nusu hivi.
Ulikuwa sehemu gani?
Nilikuwa maeneo ya nyumbani, nyumbani kwangu huku Gidango wenyewe huku juu.
Nyumbani kwako. Na unaishi nyumbani kwako sehemu gani yani? Okay. Hali halisi ambayo imetokea huku na nyumbani kwako ilifika?
Hali halisi maji yalijaribu kuingia ndani lakini hakuingia zaidi. Yalipita nyumba ya nyumba.
Okay. Ilipita nyumba ya nyuma. Na ulipataje taarifa kuwa huku kuna mafuriko?
Taarifa nilipigiwa simu. Bwana angalia, amka uangalie kuna huko nje hakuna usalama zaidi.
Okay.
Nikaamka nikakuta matope yamejaa huko nje, kutoka ikawa ni kazi.
Na huko ulipokuwa unaishi hakuna mtu yeyote ambaye alipoteza maisha?
Hakuna aliyepoteza maisha mtairi.
Sawa sawa. Tukija.
Ila kwa majirani baadhi walipata shida ile.
Okay. Na thamani gani ambazo umezipoteza nyumbani kwako? Nyumbani.
Samani kwa nyumbani ninapoishi labda kwa kusema ya makazi hapo ya ofisi ndo nimepoteza mali nyingi tu.
Sawa sawa. Na unafanya kazi gani labda?
Kazi yangu nilikuwa nafanya kazi ya ufundi alafu nauza na TV.
Na flemu ambayo ulikuwa umepanga iko hapa nayo pia.
Nayo ndio hapo hapo tu.
Umepoteza nini kwenye hiyo flemu?
Sehemu nimepoteza TV za watu alafu na za kuuza pia biashara ambayo nilikuwa nafanya na bidhaa ambayo nilikuwa nauza uza hapo ndio zilipotea.
Sasa kwa makadirio yanaweza kuwa ni kiasi gani?
Kwa makadirio tuseme labda mtaji uliokuwepo hapo nafikiri kwenye milioni 6 hivi.
Milioni 6. Yote imeteketea kwenye ile flemu.
Potea. Lakini kwa zile ambazo zilikuwa za wateja zinapita nafikiri hapo. Nafikiri nyewe wenyewe mmeona huko nje.
Kuna TV nyingi.
Nyingi sana. Naona.
Sawa sawa. Na labda kwa watu ambao walikuwa maeneo haya karibu hawakupata nafasi ya kuokoa kitu chochote ambacho kilikuwepo dukani mule.
Hawawezi kupata, baadhi walipata, lakini kuna baadhi ambao bado viko ndani huko havijatolewa, ingawa bado vimeshaharibika, vimejaa maji huko. Kama hivyo pale hivi pale maji yamejaa mpaka ndani. Huwezi kutoa kitu chochote pale. Unaona?
Na maji yalipoingia ama haya matope yalipoingia yalifunika vitu vyote ambavyo viko mule dukani.
Ilifunika vitu vyote.
Kwa maana hiyo hakuna chochote ambacho kina usalama.
Hakuna chochote kinacho usalama. Vyote mnaona kwa vyote vimeharibika.
Poleni sana.
Ndio hivyo, asante sana.
Kwa jinsi tunavyotazama sasa hivi tayari umeshapafungua pale. Labda hakuna wezi waliopata nafasi ya kuingia kuchukua vitu kutokana na kuwa wazi vile.
Hizi tunaweka na ulinzi.
Okay.
Ulinzi unakuwepo. Ukishafika jioni pale tunakuja wale wahusika baadhi baadhi. Mmoja anakaa kule, mwingine anakaa huko.
Mnalinda. Kwa hakuna mali zozote ambazo zimeibiwa kutokana na hii changamoto ya mafuriko.
Tunalinda. Kwa kuibiwa ni zile ambazo zililetwa na maji, wale ambao wanakuambia kwamba zingatia maokoto.
Wanasema?
Zingatia maokoto.
Yaani wakimaanisha nini?
Kwamba kila mmoja aokote cha kwake.
Cha kwake. Okay.
Vijana ukuta wanakuja kwamba zingatia maokoto, kwa hiyo wanaokota vile ambavyo vimeletwa na maji wanabeba.
Sawa. Kuna Mtanzania ambaye hayupo hapa, anasikia tu kuhusiana na mafuriko yaliyotokea hapa, haifahamu picha halisi ya mafuriko ya hapa. Pengine kuna kitu gani cha ajabu ambacho wewe umekishuhudia kwenye mafuriko haya na hukutarajia pengine itakuwa hivyo?
Hii ndo mara ya kwanza mimi kuiona kwanza. Sijakutwa na mafuriko ya design hii. Ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tuseme tu labda ni mpango ya Mwenyezi Mungu hiyo.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuizuia. Unaona? Inavyosemekana ni kwamba mlima ulifanyaje? Ulifumuka kule. Volcano kule. Sasa huwezi kusema kwa ukwepe. Yakisha kufika amekufika.
Sawa, ni mipango ya Mungu.
Kwa hiyo jambo tu ni serikali tu iangalie hawa watu itawasaidiaje.
Sawa sawa. Na kwa hapa jinsi miti ilivyojikusanya kwa pamoja, hamjakuta maiti yoyote labda?
Ndio hivyo tunafanya mchakato wa kuondoa udongo hivi, kama ukikutana kitu chochote tunatoa taarifa.
Poleni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mbengo TV, hali halisi ndio kama unavyoiona hapo nyuma. Maduka yamejaa matope, lakini pia mengine yamefunikwa kabisa. Mali zimepotea na pia kuna hasara kubwa ambazo zimepatikana hapa. Niko na mmoja kati ya wamiliki ama wahusika wa haya maduka, tutazungumza naye story mbili tatu. Habari yako ndugu yangu?
Salama, kwema?
Wema. Geukia huku kidogo nikuone, maana ukigeukia huko inabidi nikusogelee. Mzima?
Mzima kabisa.
Pole na matatizo.
Asante.
Okay, unaitwa nani? Unaitwa Michael nani?
Michael Jonas.
Ni mkazi wa wapi?
Kateshi.
Okay, sawa. Siku ya tukio ilikuwaje? Siku ya tukio ilikuwaje?
Sasa si maji yote yalijaa nini, magogo yamebebwa kila kitu. Yaani hapa kote unavyoona hali halisi ilikuwa ni maji kote hapa unavyoona. Hamna kitu kinaonekana yani.
Siku ya tukio wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuja kuokoa tu, nilikuwa nyumbani huko chini. Nilipotoka huko nikaja mpaka hapa.
Ulikuja kuokoa. Na ulipokuja kuokoa umeokoa nini na nini labda?
Mimi nimeokoa tu watu hapo, wapangaji huko ndani nikawatoa juu ya bati. Ndio hivyo tukawasaidia, ndio wakaamua kupona yani hivyo. Ila kwa hapa hivi hatujapata matatizo hata mmoja alozurika.
Kuna hata mmoja ambaye amefariki. Tukizungumzia biashara ambayo inafanyika hapa, hizi flemu wewe unahusikaje?
Hapo hivi kilichoharibika kuna simenti, kuna ceiling board zote hapo zimeharibika zote.
Geukia kwa huku ndugu yangu, ili watu ambao wanakutazama sasa hivi wakuone. Na kingine?
Kingine kilichobakia hapa yani vitu vilivyoharibika ni kuanzia simenti, kuna gypsum board, kuna gypsum powder, kuna ceiling board, hizi zote.
Zimeharibika.
Hamna tulichookoa kwa hapa.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo vimebaki havijaharibika kwa chochote kile.
Hapa vimeharibika vyote kama unavyoona hapo, hamna tulichosaidia mpaka sasa hivi hapa.
Hakuna chochote kilichobaki. Na duka zima tukilitazama kwa makadirio yako, inachukua kama bei gani mtaji wake na vitu vyote ambavyo vimepotea ndani?
Mtaji wake
Kwa makadirio.
kama milioni 100 tu hapo.
Poleni sana.
Maana kuna frame hii hapa, kuna hii hapa, kuna hapo. Kuna mlango mwingine uko kwa pale.
Na hii flame hapa ilikuwa inauzwa nini na nini?
Hii ni hardware yani vifaa vya ujenzi kwa ujumla.
Hii ni ya vifaa vya ujenzi. Sawa sawa. Na ile ya pale?
Yote hii ni hardware kutoka pale hapo mlango huu hapa na ule pale. Ni kitu hichi kimoja.
Poleni sana matatizo.
Asante.